Naam, na sasa tuelekee huko Dodoma ambapo tunaelezwa serikali imesema hadi kufikia mwaka 2020 tatizo la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi litakuwa limekwisha kabisa, huku likiwataka wananchi kujitolea kushiriki katika ujenzi wa maabara katika shule zao. Naibu Waziri wa TAMISEMI Joseph Kakunda amesema hayo wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali aliuliza lini serikali itamaliza changamoto ya ukosefu wa walimu wa sayansi na vyumba vya maabara.
Matatizo na changamoto yaliyokuwepo mwaka 2006, 2007 wakati shule za kata zinaanzishwa kama vile madarasa, ukosefu wa maabara, ukosefu wa walimu wa sayansi na hisabati, bado mpaka leo changamoto zile zipo. Naomba sasa Mheshimiwa Naibu Spika kujua ni lini serikali itatuhakikishia kwamba changamoto za walimu wa sayansi, hisabati na madarasa katika shule zetu zitakwisha.
Mpango uliopo hadi Juni 30 tutaajiri walimu 6,000 na lengo tunataka kukamilisha kuondoa kabisa tatizo la walimu wa sayansi na hisabati katika shule za sekondari ifikapo mwaka 2020. Maana inakwenda pole pole. So swala la miundombinu pamoja na chakula, nimhakikishie Mheshimiwa Hamidu Bobali na waheshimiwa wabunge wote kwamba serikali haijakataza michango ya wananchi kuchangia miundombinu ya shule ikiwemo maabara.
Katika hatua nyingine, serikali imesema matumizi ya dola nchini sio sababu ya shilingi kushuka thamani, bali vihatarishi vya hali hiyo ni mfumuko wa bei na kisi ya urari na tofauti ya msimu. Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji ametoa taarifa hiyo wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Devota Minja aliuliza ni lini serikali itarekebisha sheria ili kuzuia matumizi ya dola nchini.
Imekuwa ni kawaida kwa serikali kutoa matamko ambayo hayatekelezeki. Hivi tunavyozungumza, matumizi ya dola yako pale pale. Bado zipo taasisi za serikali ambazo zinapata huduma au kutoa huduma kwa dola. Je, ni lini serikali itapitia upya sheria zake na kuona uwezekano wa kulinda shilingi kama ilivyo nchi ya Kenya?
Yapo mambo muhimu ambayo yanasababisha misukosuko ya thamani ya fedha ya taifa lolote, nayo ni haya yafuatayo. Kwanza ni nakisi ya urari wa biashara, na pili ni mfumuko wa bei, tatu ni tofauti ya misimu. Mheshimiwa Naibu Spika, taifa letu limefanya vizuri sana katika hatua hizi ambazo nimezitaja, nakisi ya urari wa biashara, na ndiyo maana serikali ya awamu ya tano inasisitiza kwenye kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini.
Katika kukosekana miundombinu bora ya barabara katika kata ya Kapele wilayani Momba katika mkoa wa Songwe, tunaelezwa kumechangia kina mama wajawazito na watoto kushindwa kupata huduma za afya zenye uhakika, ambapo wananchi hulazimika kupata huduma nchi jirani ya Zambia. Ubovu wa barabara hizo umesababisha mara zote wananchi wa humo kukosa huduma mbalimbali kama huduma za afya ambazo wahanga wakubwa ni wanawake na watoto. Anarimalelda Sikamanga ni mwenyekiti wa kijiji cha Chipumpu, anaelezea kuhusiana na adha ambayo akina mama wanakutana nayo.
Ndiye amepoteza maisha kwa tatizo ya barabara. Kwa kumpeleka kulikuwa mbali. Leo hii na leo mwenzetu amepoteza maisha huko katika kijiji cha Msungu kufuatana na tatizo la barabara, jinsi serikali yetu haitaki kutusikiliza kama watu wa huko. Ina maana watu wa vijiji serikali haitujali. Kwa hiyo tunapata shida kama wakina mama juu ya kujifungua.
Tunaelezwa kwamba miaka nenda rudi tangu nchi kupata uhuru, wananchi hao wameishi katika adha hiyo, si afya pekee, hata uzalishaji na uuzaji wa mazao yanayolimwa umekuwa hauna tija kwao.
Watu wenzio wanakuja kutoka nchi za jirani kama Zambia vile na watu wa Kongo. Hatimaye sisi tunashindwa kupeleka vyakula kwenye soko la kimataifa kwa ajili ya nini? Ya barabara. Hata bei zile ambazo zipo mjini tunanyongwa kwa sababu nini? Ya barabara, ubovu wa miundombinu ya barabara. Tungeomba serikali ya awamu hii ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli tusaidie. Hii ndio kilio chetu katika kata ya Kapele hii.
Huku wakulima wamefika mahali wanaweza kujikatia tamaa kwa sababu wanajua hata kama watalima kwa kupeleka watapitishia wapi, na vile vile wananyongwa kwa bei, kwa sababu anaweza kaja mkulima akasingizia barabara, ambapo kwa kweli serikali tunaomba itusaidie.
Ni upi mpango wa halmashauri ya wilaya ya Momba kuhusu utatuzi wa kero hiyo? Matthew Chikoti ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, anabainisha.
Huyu ni mbunge kwenye jimbo hili. Sasa ingekuwa inakuwa ni rahisi, angekuwa na mahusiano mazuri na serikali, vitu vingine kama hivi hapa hatungekuwa tunateseka kiasi hiki. Kwa kuwa sisi tuombe serikali isifuate haya, iendelee kutusaidia, inikombolee wananchi wangu ili tuweze kupata fursa sawa na Watanzania.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa katika ziara yake wilayani humo akaomba na kuondolea hofu wananchi kuwa serikali inajishughulikia suala hilo la barabara kupitia wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA, na hivyo subira yavuta heri.
Swala la barabara nalijua na nataka niwaambie kuwa linashughulikiwa, lakini mimi nafahamu kwenye mahitaji siku zote kila mtu anataka, hata mimi nikiwa na shida nataka leo leo itimizwe, itatuliwe. Kwa maana Mheshimiwa Rais anatambua kuwa barabara ndiyo kama mishipa ya damu kwenye mwili wa binadamu. Bila barabara kiuchumi ni ngumu kukua.
Na taarifa hiyo kutoka huko basi nahitimisha jicho la taarifa za alasiri. Tuelekee katika masuala ya kiburudani. Kama nilivyokuambia, alasiri imesheheni mambo mengi. Kuna nini katika uwanda huo?